Karibu katika MCL Matukio leo siku ya Jumanne ya Agosti 15 mwaka 2017, na ninayekuletea taarifa hizi naitwa Fredrick Nwaka. Tuanzie hapa Dar es Salaam ambapo Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Elisante Ole Gabriel amewataka wanahabari nchini kuisoma vizuri na kuipenda sheria ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 kwa kuwa ipo kwa ajili ya maslahi ya tasnia hiyo na taifa kwa ujumla. Profesa Elisante ameyasema hayo wakati wa ziara yake katika ofisi za kampuni ya Mwananchi Communications Limited zilizopo Tabata jijini Dar es Salaam.
Nashauri na kushawishi kwamba sheria hii ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 muisome vizuri. Ilisainiwa na Mheshimiwa Rais tarehe 18 Novemba na kanuni zake zimesainiwa Februari mwaka huu 2017 na imeanza kufanya kazi. Isomeni, ipendeni, ni kwa ajili ya nchi yetu. Msinungunike, na kama kuna kitu pale mnaona vipi, njooni tuzungumze. Msione tu kwamba ni mbaya, hapana, pengine ni tafsiri tu tukipeana vizuri. Lakini ninachohakikishia 100% ni kwamba nia iliyopo katika ile sheria ni njema. Hii nasema nawahakikishia sio tu kwa vyombo vya habari vya Mwananchi, vyombo vya habari vyote. Ile sheria ni nzuri, ni tamu na nia yake ni njema.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited Francis Nanai amesema kampuni hiyo imejiimarisha katika kuzingatia weledi na kuboresha maslahi ya wafanyakazi wake.
Sio kwamba tuko 100%, kuna some areas ambazo inabidi tuziongezee juhudi, lakini overall naweza kusema kwamba wafanyakazi wana furaha na sehemu wanafanyia kazi. Kuhusu rights vis-a-vis responsibility, haki na wajibu, nafikiri hii ni message nzuri kwa Watanzania wote, sisemi tu kwa ajili ya MCL. Lakini sisi kama kampuni tunalifanyia kazi kila siku, kila mwaka, kila mwezi. Yeah, kwa maana ya performance. Huwezi kuwa na kampuni ambayo inalipa mishahara, inalipa kodi, inafanya mambo yote yale alafu ukasahau swala la performance. Kwa hiyo tunawakumbusha wafanyakazi muda wote kwamba pamoja na kwamba tunakulipa mshahara, lakini pia naona kazi ya kufanya. Na kazi ya kufanya ni timiza wajibu wako.
Tubaki hapa Dar es Salaam, kamati ya maadili ya chama cha wananchi CUF inatarajia kumuita na kufanya naye mahojiano katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kushindwa kufika ofisini kwake na kutotimiza majukumu yake ipasavyo. Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho yaliyopo Buguruni jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba anaeleza.
Kwenye kamati ya maadili ataitwa, katika taratibu zake ataitwa kusudi aweze na yeye kupata fursa ya kujieleza. Sasa kuna taratibu zingine za kwamba kama katibu mkuu hatimizi majukumu yake, kamati ya maadili na nidhamu inaweza kumuita, kumueleza kwa nini, kumuuliza kwa nini hatimizi majukumu yake. Huo utakuwa ni utaratibu mwingine. Lakini kwa kikatiba kaimu katibu mkuu ataendelea mpaka pale katibu mkuu atakapokuwa anasema basi sasa mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi.
Aidha amesema mbali na kuitwa kwa katibu mkuu, wabunge wengine wa kuchaguliwa pamoja na madiwani wataendelea kuitwa kuhojiwa na kamati hiyo ya maadili.
Kamati ya maadili inaendelea na utaratibu na mchakato huo. Itawaita pia watu wengine na wabunge wengine kuweza kuwahoji. Sasa hatuwezi tukatoa maamuzi kabla mchakato huo wa kuwaita na kuwahoji na kuwasikiliza haujakamilika.
Siku za karibuni wabunge 8 wa viti maalum kutoka katika chama hicho walifukuzwa wanachama kwa kile kilichoelezwa kuwa ni utovu wa nidhamu na kukihujumu chama hicho. Naam, sasa tugeukie masuala ya ardhi ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefuta mashamba pori 14 yenye ukubwa wa ekari 14,341 yaliyokuwa yakimilikiwa na watu mbalimbali akiwemo mke wa Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye, Esther Sumaye, baada ya mashamba hayo kutoendelezwa na kutolipiwa kodi ya ardhi kwa muda mrefu. Akitoa taarifa ya kufutwa kwa mashamba hayo kwa niaba ya Rais Magufuli, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wa William Lukuvi ametoa maelekezo hayo kwa wakuu wa wilaya, wabunge na viongozi wengine wa mkoa wa Morogoro juu ya namna ya kugawa maeneo hayo ya mashamba kwa wananchi.
Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Kama mlivyomuomba kwamba afute umiliki huu na sababu mlizomshawishi, anasisitiza kwamba viongozi wa mkoa na wilaya lazima mzitumie zile sababu katika kuhakikisha haya mashamba yanagawiwa upya kwa watu wahitaji kama mlivyomshawishi. Kwa hiyo la kwanza anasisitiza mashamba haya lazima yasimamiwe vizuri ugawaji wake, mpendekeze chini ya mkoa namna nzuri zaidi ya matumizi ya mashamba, mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwanza wanaotakiwa kupata ni watu wenye uhitaji, wananchi wanaozunguka haya mashamba ambao wana uhitaji mkubwa sana wa mashamba. Kwa muda mrefu wamebanwa, lakini hawana nyenzo za kuzalishia mali, hawana mashamba katika maeneo haya, wapewe kipaumbele kwa shughuli za kilimo au kwa shughuli za kilimo, mifugo kama mtakavyoona. Lakini pia wilaya ziamue kama kuna maeneo mengine kama ya Mvomero yameiva kwa shughuli za makazi, muamue.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe ameonyesha kukerwa na tabia ya wananchi kuvamia mashamba yanayofutwa na kujigawia.
Wananchi wasije kwenda kuvamia maeneo haya, kwa sababu tutangaza katika gazeti ya serikali na Mheshimiwa Rais amekwisha futa, alafu mtu mmoja aseme anajiwahi kujichukulia. Hapana, utaratibu utafuatwa. Kwa halmashauri simamie swala hili vizuri kwa utekelezaji, alafu wakuu wa wilaya, yani siku kwa siku. Mheshimiwa Waziri, wewe ulitoa bonus mpaka mwezi wa 10. Mimi nasema hivi mpaka mwisho wa mwezi wa 9 kazi hii ya uchambuzi wa mashamba haya kwamba anatumika vipi iwe imekamilika.
Mpaka sasa jumla ya mashamba pori 30 yameshafutwa mkoani Morogoro, ambapo katika kipindi cha awamu ya 4 mashamba 16 yalifutwa na katika kipindi cha awamu ya 5 mashamba 14 yalifutwa. Namna sasa tugeukie taarifa za michezo, ambapo baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuipokonya wanachama Zanzibar, wataalamu wa Baraza la Michezo Tanzania BMT na Baraza la Michezo la Zanzibar BMZ wanatarajia kukutana kujadili hatua hiyo ya CAF. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Elisante Ole Gabriel kwenye mahojiano maalum na MCL Digital alipotembelea ofisi za kampuni ya Mwananchi Communications jijini Dar es Salaam. Profesa Elisante amesema kikao hicho kitafuatiwa na kikao cha makatibu wakuu wa pande zote mbili na baadaye mawaziri wa pande mbili kukutana. Zanzibar ilinyang'anywa wanachama wake mwezi uliopita katika mkutano mkuu wa CAF uliofanyika jijini Rabat nchini Morocco, na tangu hapo si serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ wala serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania iliyolizungumzia swala hilo. Namna hapo ndo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala ya magazeti yako ya Mwananchi na The Citizen hapo kesho, na pia tembelea mitandao ya kijamii ya magazeti hayo na tovuti zake ambazo zitaendelea kukufahamisha habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya nchi. Na vile vile usisahau kubofya kitufe hicho hapo chini ili uweze kuhabarika kupitia channel yetu ya MCL Digital. Mimi ni Frederick Nwaka, asante na nikutakie Jumanne njema.